Eya.
Aşktan salıncak gibi sallanma.
Sehemu ya 238 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita mdogo mdogo kwenye skrini yako sasa hivi. Nitafute kwa business nyingine kutoka MBC Magic Voice Crew. Basi bila ya kukupotezea dakika na sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 238 ya Love and Secret, yani 238 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule, yani ni bulbul. Basi tunaendeleza burudani. Ilibidi aweze kumpigia Vedat, lakini anaambiwa nambari ya simu ya mtu nayempigia ametekwa. Karibu tena baadaye. Just fun. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Mara Ekrem alikuwa anaingia muda huo.
Ekrem.
Ekrem, niambie basi.
Vedat.
Nashindwa kumpata Vedat, yuko wapi? Lakini anamtumbulia tu mimacho bila kumwambia chochote kile.
Yeter, koşma.
Huku nakwambia Yuda Vali ni mtaa kwa mtaa, utapewa taarifa.
Koşma.
Anapita mitaa yote ya Pemba, Unguja, Tanzania bara, wapi sijui huko. Anawaambia kwamba huku mambo jamani, kesho ni bulbul. Mtoto Ali anafanyiwa suna.
Teyze. Alo.
Nermani antie, mtoto Ali anafanyiwa suna kesho.
Sünnet
Ali Hoca'nın oğlu.
Kwani mwalimu wale na mtoto alifunga ndoa lini sijui. Mara mtoto wao atakuwa mdogo sana. Akaambia hapana Auntie Nerim, hujamsikia vizuri auntie nani Yuda Vade.
düğünü sünnet.
Akaambia anafanyiwa suna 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 kesho suna. Leo basi.
O kadar bağır.
Unaongea kama vile mikiziwi. Hebu ongea taratibu.
Tabii ki gel.
Hebu tokeni hapa, nitakuja kesho hiyo. Ambia selikuwa sikii. Tunamuongelea kwa nguvu sasa.
Ben bu taraftaki Hüda.
Kaka Yuda Vade, tumeshapita pande zote, tumewapa taarifa. Kwa hiyo mambo yako bulbul.
Biz de köşedeki
Kaambia kweli eh? Alivyoangalia mbele aliweza kumuona Ezgi wake.
Ezgi.
Ezgi ana danki danki, akambeba mjomba wake mbio.
Ezgi.
Efendim Gavay.
Akaambia na kusikiliza hiyo Davad.
Ali Hoca'nın sünnet düğünü var.
Akaambia Ezgi, kesho mtoto Ali anafanyiwa suna. Aldijani huyo hapa.
Öyle mi?
Kwa hiyo kesho, si ndio?
Gelir.
Ezgi.
Ambia Ezgi, ameenda kusikiliza.
Pilot abi Ali Hoca'nın kardeşi.
Hivi unajua kwamba kaka Pilot na Blaza Ali ni ndugu?
Evet, benim.
Kweli? Kaambia ndio, ni mjomba wangu.
Ya amcası.
Kaambia ndio hivyo, mjomba wake.
Biz de sünnet yapalım mı?
Ezgi, na sisi tutafanyiwa suna. Sijakuelewa na maana gani? Na sisi tutailiwe ama hapana?
Anı geldi.
Amesha tukisha oana, tutakuwa na mtoto.
Düğün yap.
Mtoto atafanyiwa suna. Kaambia Yuda Vadi bwana. Mimi fikiri sijui unaongelea nini? Unajua alinishtua kweli. Nilijua mpaka leo Yuda Vadi hajafanyiwa suna. Nitaka nishtuke baba lote hili.
İstiyor.
Ne demek lan biraz kafa dinle?
Kaambia nakusikiliza.
Öyle dedi pilot.
Akamwambia Pilot, Vedat amesema anaondoka kidogo.
Kimseyle görüşmek kafa
Hataki kuonana na mtu, hataki kuzungumza na mtu, anataka apumzike.
dinle ararsınız dedi.
Kwa hiyo ameweza kuondoka.
Nereye gittiğini söylemedi mi?
Una maana gani kusema hivyo? Ameenda wapi? Hajaniambia wapi anakoenda. Ila amesema anahitaji tu kuzungumza. Anahitaji kuzungumza na mtu.
Ne taktı ki yine?
Kwa nini? Na kwa nini hapatikani kwenye simu?
Çektin ya.
Amesema yote amefanya kwa sababu umeachana hizi shughuli. Kwa hiyo mambo yanakuwa magumu sana kwake.
Piyasada itibar.
Ben o piyasanın ta içine tüküreyim Ekrem.
Ni kweli mambo nimeacha, lakini yeye ana haja gani ya kuondoka?
Oğlum tam zamanında be kardeşim.
Huu sio muda wa kufanya hivyo Vedat. Lakini upande wa pili kaka yako huku nakwambia bado anaugulia maumivu.
Demek sünnet lan.
Anamwambia kwa hiyo kesho wanamfanyia suna mtoto wao. Aha, tutaona sasa.
Kambersiz düğün.
Yaani hiyo sherehe ambayo anayofanya hatuwezi kuiharibu. Ila
İnsanlar oldukları an
unajua wakati huo mtu anapokuwa na furaha sana huwa anakuwa hana ulinzi. Kwa tutatumia nafasi hiyo kumwangamiza Ali.
oğlunun de
Siku ambayo mtoto wa Ali anafanyiwa suna ndo siku ambayo Ali atakufa.
ferman.
Ni ugali licha ya maumivu yote aliyopewa, lakini bado mpango wake ni kumuua Ali. Atafanikiwa? Tumshuhudie. Kwa sababu watu wengi watakuwa wamekusanyika hapo. Basi naamini hata msiba wa Ali watu watakusanyika sana. Jamaa kana roho ngumu aka hatari. Basi bwana, majira ya usiku ndo haya yameshaingia.
Huyu ni Ali. Moja kwa moja alielekea mpaka kule eneo ambalo alikuwa ameelekezwa na Yakub kwamba huku ndiko anakopatikana Mr.
Yakup, bana verdiğin
Kutbey. Alisema nimeshafika ile eneo ambalo niambia Mr. Kutbey anapatikana huko.
Tamam, sağ ol.
Sawa, nashukuru. Baada ya kuhakikishiwa kwamba hapa ndiko anakopatikana, anaamua aende sasa. Wakati huo Vedat anafunguliwa kamba, anaambia usisubutu kufanya upuuzi wa aina yoyote ile.
Yanlış bir şey yapayım deme.
Burada bağlı it gibi daha ne kadar...
Hivi utanifunga hapa hadi lini lakini?
Ha?
Ha?
Gelene kadar.
Akamwambia mpaka pale habari zitakapokuja kwamba nikuachilie, nitakuachilia.
Öyle mi?
Ulisema utakwenda chooni, nenda haraka.
Hadi.
Twende. Aliomba kwenda chooni, basi hakuwa na namna nyingine, alimruhusu. Naangalia kushoto kulia kama kuna kitu ambacho kinaweza kumsaidia aweze kutoroka hapa, lakini sidhani kama kipo. Si aliingia chooni na kurudisha mlango, lengo ikiwa ni kujisaidia. Najua kama anajisaidia ama anataka kutoroka. Alipofika kule alisema come on Vedat, jambo basi, lazima kutakuwa na jambo la kufanya, uende ukalipize kisasi, usikae kizembezembe hapa.
İşte çıkış bileti.
Aweza kuona kuna kitu, alisema hii ndo tiketi ya kukutoa nje. Sijui anafungua nini, sijui nini ambacho anataka kuchukua, sisi hatujui. Na upande wa pili, Ali ameshaingia kwenye ngome Mr. Kutbey. Anakutana na walinzi, lakini anaamua kuwashughulikia barabara.
Sakın!
Anakuja mwingine anambia tulia hivyo hivyo.
Tutamadıysan
Dondosha silaha yako chini. Alimwambia hii biashara ambayo nimekuja hapa kuja kwa ajili yenu.
Hey!
Mr. Kutbey, toka nje mwenyewe.
Çık karşıma!
Mara Mr. Jani mtu mbaya aliweza kutoka. Mzee noma sana huyu. Enza ujana yake sijui alikuwaje.
Seni bekliyorum.
Alisema yuko ndani anakusubiria. Basi Mr. Kutbey tayari alikuwa anamsubiria Ali.
Ali?
Na Ali ajifanya kama sio yeye vile.
Bana kardeşimin kim olduğunu.
Uliniambia kwamba hujui wapi alipo ndugu yangu na nilikuamini.
İnandım. Kardeşimin
Ulisema kwamba ndugu yangu hafanyi kazi na Erniko.
dedin. İnandım.
Nilikuamini pia.
Sana
Kwa hiyo unafikiri kwamba nilikudanganya Ali?
değil mi Ali?
Niliyosema alikuwa ni ya kweli.
Evet Kurt Bey.
Ambia sikiliza Mr. Kutbey.
Söylediğini düşün.
Huu sio wakati wa kuendelea kudanganya tena. Umedanganya kwa miaka mingi sana mbele ya macho yangu bila uoga.
İçine Söyle Kurt Bey.
Kwa hiyo naomba uongee Mr. Kutbey.
Niko oğlumu öldürdü.
Kipindi ambacho namuua Erniko, kipindi Erniko anamuua mwanangu, ulikuwa unajua kwamba ndugu yangu anamuita Erniko baba, si ndio?
Baba dediğini biliyor muyum?
Anaambia naomba uniamini, nilikuwa sijui chochote kile.
Gerçekten.
Sina ambacho nilikuwa nakijua. Kwa hiyo niambie, sababu ni nini ambayo mpaka niweze kukuamini hiko ambacho unazungumza?
Ver bana. Birbirimize düşman etmek için kumpas kurdun.
Umeweza kuniwekea mtego mpaka mimi na ndugu yangu tumekuwa maadui kwa sababu yako.
Ben ayırdım.
Umetutenganisha. Hivi unalijua hilo?
Birbirimize kavuş engelledin.
Na ulikuwa unaingilia kila wakati tusiweze kukutana. Kwa nini?
Niye?
Kwa nini umefanya hivyo?
Amacın neydi Kurt?
Niambie Mr. Kutbey. Ibidi amsogelee karibu zaidi.
Seni şu an
Niambie sababu ni nini?
burada.
Nipe sababu ambayo itafanya leo nisikuue hapa, kwa sababu siwezi kukuacha salama leo. Nipe sababu kama unayo.
Tahmin etmiştim.
Nategemea hivyo. Na nilitegemea kwamba wewe hapa leo huna uokovu wowote Mr.
Artık kaçış.
Kutbey.
Senin için son durak.
Umekimbia, yaani umenikimbia.
Kaçmadım
Kwa nini kukimbia Ali? Mimi sijakukimbia wewe.
Kızımın yanında benim
Mimi sikutaka tuweze kusolve issue mbele ya binti yangu.
Yani yaptığın alçak.
Kwa hiyo niko hapa saizi. Kwa nataka binti yako afahamu pia, kwa sababu umemchukua na kuja naye huku.
Kızının öğrenmesi. Peki şimdi ne değişti Kurt Bey?
Nini ambacho kimebadilika sasa? Kimebadilika nini? Sasa mpango ulikuwa hivi, anakumbuka jinsi ilivyokuwa Mr. Kutbey. Baada ya kuwaza sana, alimwambia Ali na Yakubu wanakutafuta kila sehemu kwa msaada wa Yakubu.
Ali Yakup üzerinden
Aambie vizuri, huu ni muda wa kukutana na Ali.
yüzleş
Ni lazima nikutane naye na niweze kumwambia. Niambia sawa.
Zeynep'le Meryem
Mchukue Zeynep na Mariam waweze kuwapeleke mbali na hapa.
Ali'nin bizi bulmasını
Alafu mfanye Ali aweze kutupata. Fanya kila njia Ali aweze kutupata, aweze kuja hapa. Kwa hiyo mpango mzima mpaka Ali anafika hapa, mzee alishahusuka. Na alikuwa anajua kwamba Ali anakuja. Kwa nini amemwita sasa? Ana kitu gani cha kujitetea? Tushuhudie kwanza.
Buradayım Kurt Bey.
Akaambia nakusikiza Mr. Kutbey.
Yaptığın her şeyi
Naomba unijibu majibu ambayo nakuuliza.
vereceksin.
Kwa nini uliyafanya haya yote? Kwa nini uliyatenda haya yote? Turudi kwa Vedat ikiwa bado anaendelea mpaka kufungua. Aliweza kuongea mlango na Ekrem. Ambaye naye muda umeshaisha. Namalizia kidogo. Malizia nini? Muda umeisha. Sasa kufungua alimkuta ndo anafunga mkanda. Ambaye atoka nje. Twende huko. Ambaye lakini inakuwaje Ekrem?
Belada
Unashinda kumwacha mtu ajisaidie kwa raha bwana. Karaha karaha tu, hujui kwamba tendo hili ni starehe. Basi anaamrisha kwenda kumfungia.
Bana.
Hatujui Vedat kama alifanikiwa mala.
Sen kardeşim engelledin.
Amenijibu. Kwa nini uko unamficha ndugu yangu? Kwa nini unanizuia mimi kumtafuta ndugu yangu?
Sakladım.
Sababu ni nini? Niambie basi.
Karşında.
Kwa miaka mingi sana nimejaribu kumficha ndugu yangu.
Çırpınırken.
Niambie.
Sakladın ha?
Kwa nini ulifanya hivyo?
sizi korumak için
Alimwambia yote nilifanya lengo ikiwa ni kukulinda wewe.
Yapma Kurt Bey.
Acha kunidanganya Mr. Kutbey. Kivipi?
Ali.
Kulinda mimi kivipi?
Sen karışma Can.
Ali aliambia usiingilie. Tulia hivyo hivyo. Acha kuingilia hii biashara. Haikuhusu.
Kurt Bey'le benim aramda.
Hii ni kati yangu mimi na Mr. Jan.
Sakın.
Usisubutu. Usifanye chochote kile. Usiguse popote.
bir şey izlettirmek.
Alimwambia nataka nikuonyeshe kitu. Hapo ni ushahidi wangu. Kwa kama unataka kunipiga risasi, we nipige tu. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 238 na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 239 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.